Na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapopigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sana katika wiki kuu hii tunapoanza matendo makubwa ya wokovu wa mwanadamu na hasa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika masomo yetu ya leo tutasikia somo la kwanza, Nabii Isaya 42 anazungumzia juu ya nabii au mteule wa Mungu au mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anapendezwa naye na anatoa sifa zake nyingi, na lakini anaonyesha kwamba Mungu anakuwa pamoja naye hata katika majaribu na magumu, anaweka mkono wake. Na katika Injili Yesu anatembelea tena familia ya Lazaro, na huko wanamfanyia karamu siku 6 sasa kabla ya mateso yake. Basi wanamtengenezea karamu nzuri, na Mariamu kama kawaida yake anakuwa miguuni pa Yesu na kumpaka mafuta yenye thamani. Yuda anaingilia kati na kuhoji, kwa nini tusingeuza mafuta hayo tukapata dinari 300 tukawapa maskini? Lakini Yesu anamjua Yuda tabia yake, si maskini bali alikuwa pia na mkono, yaani alikuwa mwingi. Na hivyo Yesu anamwambia, yaweke mafuta haya mpaka maziko yangu, maana maskini mnao. Na baada ya tukio hilo, basi Yuda anaanza kujificha kwa nia ya usaliti. Tunaposali katika siku ya leo, basi tusali pia kuombea uaminifu katika maisha yote yale, na tuache usaliti. Usaliti ni ubaya sana, usaliti mtu kitu kibaya sana. Basi muombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa uaminifu, lakini pia moyo wa utayari katika kushuhudia ukweli. Tukiri sasa dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie sisi tunaoanguka dhambini kwa sababu ya udhaifu wetu, tupate kuinuka tena kwa mastahili ya mateso ya mwanao pekee anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikwe katika ulimwengu huu. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hatauzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Jeshi linapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vinaponitokea, hata japo ninatumaini. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na umngoje Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Kristo Mtubieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, asema Bwana. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Kabla ya Pasaka, Yesu alifika Betania, hapo alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye yeye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayekuja kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila tu wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Wajalie Wakristo neema ya kujipatanisha nawe kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Waelekee waliolegea katika imani na kuwapa neema ya kurudi kwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wape waumini roho ya kupatana na kushirikiana ili kuishi kwa maelewano katika mazingira yao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Na wajalie waumini kushinda nguvu za ubaya katika mazingira yao kwa matendo ya haki na wema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Baba, pokea kipaji hiki, sadaka ya mwanao mpenzi.
Takatifu.
Ee Bwana, uyatazame kwa wema dhabihu hasa haya matakatifu tunayoadhimisha na yale uliyokwisha kuandaa kwa huruma yako, ili kutuondolea hukumu ya adhabu yetu, yatuletee uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunatambua kwamba tumekaribia siku za mateso yake yaletayo wokovu na za ufufuko wake mtukufu, ambapo kiburi cha adui wakali hushindwa na fumbo la ukombozi wetu kufanywa upya. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tuimbe nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana
Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Fransisko, askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Emili Chamungu na wakleriko wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa juma la ufufuko, marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na marehemu Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu Mama Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Kizito msimamizi wa parokia yetu na watakatifu wote waliokujuza tangu kale, tustahili kushiriki pamoja Yesu tunatukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, Samehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini
lakini utuokoe.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaike na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, na tu imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana Kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za ulimwengu,
utuhurumie. Mwana
Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu,
utuhurumie.
Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu,
Lakini sema neno tu,
na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Chakula cha uzima.
Yesu Mwokozi ashuka.
Tukampokee. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni
Chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Roho ya Kristo initakase.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe,
Maji ya uwafu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo
nguvu yanizidishie.
Ee Yesu mwema,
Unisikilize, katika matunda yako unifiche, usikubali nitendwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Mafumbo haya matakatifu, nayo dawa ya ukombozi wa milele waliopewa kwa neema yako waitunze kwa msaada wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tupo katika wiki kuu, na kwa upande wa jimbo la Dar es Salaam, misa ya Alhamisi Kuu ya Askofu Bariki Mafuta na kuyaweka wakfu itafanyika kesho Jumanne kwa sababu za kichungaji. Kwa sababu hiyo, kesho hapa asubuhi hakutakuwa na misa. Mnaalikwa nyote kwenda jimboni kushiriki misa hiyo. Badala yake kutakuwa na misa Jumatano asubuhi, na baada ya hapo maadhimisho ya Alhamisi kadiri ya ratiba, na Ijumaa, Jumamosi misa ya mkesha, na Jumapili basi Pasaka. Tunashukuru watu wa Katoliki mmekuja kuchukua misa ya asubuhi, na ninaamini tutakuwa pamoja wakati wote wa sikukuu za Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Mateso yako Yesu
Yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu.